Ikiwa ni tarehe 16 mwezi Septemba, maadhimisho ya siku ya usafi wa fukwe za bahari duniani, Mkuu wa Mkoa Mjini Magharibi Ayub Mohamed Mahmud akiungana na jeshi la polisi na wafanyakazi wa hoteli ya Protea wameadhimisha siku hiyo katika ufanyaji wa usafi wa kuondoa takataka zinazozagaa katika fukwe za bahari Mbweni mjini Unguja. Akizungumza na waandishi, mkuu wa mkoa amewapongeza uongozi wa Protea kwa kuanzisha utaratibu mzuri wa ufanyaji wa usafi katika fukwe za bahari na kutoa wito kwa hoteli nyingine zilizopo karibu na fukwe za bahari kuiga mfano huo wa utaratibu wa ufanyaji wa usafi.
Nianze kuwashukuru ndugu zetu wa Protea by Marriott Mbweni Ruins Zanzibar, ambayo ni moja ya hoteli iliyopo katika mkoa wetu wa Mjini Magharibi. Ni hoteli ya muda mrefu, lakini ninawashukuru kwa sababu wamenipa heshima ya kunialika nami kushirikiana nao leo hii siku ya tarehe 16 Septemba 2019, wakiwa na dhamira ya kuendeleza utamaduni wao waliouanza miaka mitatu iliyopita, utamaduni wa kusafisha eneo la fukwe iliyopo mbele ya hoteli yao. Jambo hili ni jambo jema na ni jambo ambalo kwa kweli linapaswa kuigwa, na nitumie fursa hii kipekee niwapongeze sana kwa kuanzisha utaratibu huu. Kwa kweli, kabla sijaenda mbali, niombe kutumia nafasi hii kutoa wito kwa hoteli nyingine zote za mkoa wa Mjini Magharibi ambazo ziko pembezoni mwa fukwe za bahari waige mfano wa Protea by Marriott Mbweni Ruins Zanzibar, mfano ambao kila mwaka wao wameweka siku maalum ya kusafisha fukwe za bahari, wakiamini kuwa biashara yao ni ya utalii, na kwa sababu biashara yao ni ya utalii, maana yake ni kwamba ili biashara yao iweze kuendelea vizuri zaidi, ni lazima na fukwe za mbele ya hoteli yao nazo ziwe zinavutia na zinaweza kutumika vizuri zaidi.
Aidha, Salim Juma Abdallah, mkuu wa kituo cha polisi Mazizini, ametoa wito kwa wananchi kutunza mazingira kwa kushirikiana baina ya wananchi na polisi katika utunzaji wa mazingira.
Tumeshiriki katika zoezi hili la kufanya usafi katika bichi yetu hii ya Protea pamoja na eneo lake la bichi, ili kuhakikisha katika eneo hili liko safi na wageni wanakuwa wako salama, wanaangalia mazingira yetu yako vizuri, na pia wanyama au viumbe hayo ambao waliko katika bahari wanaishi bila ya kupata matatizo yote.
Meneja wa hoteli ya Protea Nico Balinda ametoa wito kwa serikali kwa kushirikiana na wananchi na kuahidi kuendeleza tamaduni hiyo ya ufanyaji wa usafi.
Sisi kama hotel tumekuwa na utaratibu wa kuhamasisha jamii katika kusafisha fukwe. Na hili swala tumelifanya miaka mitatu mfululizo. Huu ni mwaka wa tatu mfululizo. Na tumelifanya kwa mafanikio makubwa kwa sababu tunataka kuhamasisha jamii kwamba fukwe hakuna mwenye dhamana ya kuzisafisha kama sio sisi. Ni sisi lazima tusafishe fukwe. Kuna takataka ngumu zinazokuja na bahari, kuna takataka ngumu ambazo zinaharibu uhai wa viumbe hai, zinatuharibu, zinatuathiri na sisi pia. Kwa hiyo sisi lazima tushirikiane na serikali, tuisaidie serikali yetu kwamba sisi tusafishe fukwe zile sehemu ambazo tunaweza tukafanya. Kwa hiyo sisi kama Protea by Marriott Zanzibar Mbweni Ruins tumefanya utaratibu huo kwa kushirikiana na jamii. Nashukuru sana jeshi la polisi, nashukuru sana sheha na watu wake, wametupa sapoti kubwa muda wote. Safari hii tukamuomba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, akaliona ni jambo jema, amesimama na sisi. Ni jambo ambalo kusema kweli tumejivunia, tunashukuru kwa sababu itakuwa ni hamasa kwenye jamii na litakuwa ni funzo kwamba fukwe ni lazima tuzisafishe sisi kwa uhai wa viumbe hai.
Ni jukumu la kila mwananchi kwa kutunza mazingira yanayomzunguka kwa kushirikiana na serikali na kuhamasisha jamii katika utunzaji wa mazingira. Mtazamaji wa KTV TZ Online, usisahau kututumia maoni yako, kusubscribe, kulike na kushare. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.